Wa Kaniwa 04 TV, na leo tuko Kishili. Tumekutana na Master Guide moja miongoni mwa Master Guide ambao walikuwa wakihudumu katika kambi hili la vijana. Tutamuuliza jina lake ni nani, atajitambulisha na anajisikiaje kuwepo leo katika kambi hili ambao limefungwa leo rasmi tarehe 19 ya tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Master Guide, karibu sana, jitambulishe jina lako nani, mtazamaji aweze kukujua na umehudumu kama nani na umelionaje kambi la mwaka huu. Karibu sana Master Guide.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Musa Magige, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Kishili, lakini pia ni Master Guide. Katika kambi hili nimehudumu kama mwalimu katika darasa la watafuta njia la miaka 14 ambalo linajulikana kwa jina la Msafiri, lakini pia nimesimamia nishani ya miti. Na kwa kweli kambi hili limefana sana, ni kambi ambayo ni la kipekee, limependeza, ni kambi la mtaa, lakini tumefanya mambo makubwa na tunamshukuru Mungu.
Ya Madam Master Guide Neema, unawaambiaje wale ambao watoto ambao hawakufanikiwa au wazazi ambao hawakufanikiwa kuleta watoto wao? Unawapa wito gani muda mwingine waweze kufanyaje kwa ajili ya kuhudhuria makambi kama haya, na faida gani ambayo watoto wanaweza kaipata akihudhuria kwa muda wiki nzima katika makambi kama haya?
Okay, kwanza kwa wale watoto ambao hawakuweza kupata nafasi ya kufaulu kwa maana ya kupata nishani au kufaulu katika madarasa yao, ninawatia moyo kwamba wanaweza kufanya kwa wakati mwingine, kwa hiyo waongeze juhudi na wanaweza kufanya vizuri zaidi. Na kwa wito kwa wazazi ni kwamba waendelee kuruhusu watoto wao waweze kuja katika mafunzo haya. Mafunzo haya ni mazuri sana, yanamwandaa kijana Mwadventista kujua mambo mengi na kuishi katika ulimwengu huu akijitegemea. Tunajifunza mambo mengi, Biblia na nishani hizi zinatuandaa kuishi katika mazingira yoyote. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wanapopata wito kwa watoto wao kuja katika mikutano kama hii waweze kuwaruhusu pamoja na kuwalipia mahitaji yao wawapo kambini.
Lakini kingine unaweza kawaambiaje kwa wale ambao wamefaulu, wamepata nishani, wamevalishwa na vitu kama hivyo, unawaambiaje wao na wazazi unawaambiaje?
Kwa wale ambao wamefaulu, ninaomba nizidi kuwaambia kwamba hayo sio makaratasi tu waliopewa, bali ni ujuzi wamepewa. Kwa hiyo waendelee kuutumia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Mfano nishani ya miti, watoto wamejifunza aina mbalimbali za miti na inatumika wapi. Kwa hiyo huo ujuzi mtoto kama akiwa makini anaweza kwenda kuutumia hata nyumbani, akapanda miti ndani ya kanisa pia na maeneo yote yanayomzunguka.
Mpenzi mtazamaji wa Kaniwa 04 TV, mguu kwa mguu mpaka kanisa la Kishili, na hapa ilikuwa ni kambi la vijana mtaa wa Kishili kwa mwaka 2021. Tunaenda tena siku nyingine ikiwezekana mwakani kwa kambi nzuri kama Master Guide Neema alivyotoa wito kwa wazazi. Karibuni sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Zaka. Wazungushe hao.